Asifiwe. Ilosunot Yesu. Haleluya. Pia ni adhuhuri iliyo njema.
Noton ko lang'atut koskoleng'ut nemie.
Tumekutana tena katika maeneo haya
Koketuiye kokeny en nganasani
kwa kuweza kujifundisha Biblia Takatifu.
Asikobit kinetkei ng'olyotab Jehova.
Kama ilivyo ada,
Kou en atkai tugul,
lazima tuweze kujifundisha neno la Bwana tuweze kukua.
Koyoche kinetkei ng'olyotab Jehova asikobit kenerchi noton.
Tumekuwa tukiendelea tangu juzi ya wiki iliyopita,
Kokitesetai kong'eten wikit konye,
na leo tumekutana tena kuendelea kujifundisha neno la Bwana.
Kokakituiye betutab rani siketestai kinetkei ng'olyotab Jehova.
Pamoja nanyi ni mtumishi wa Mungu, Mtumishi Jonah.
Inendet neng'ololi en tai yu ko kainenyin ko non.
Na ukiwa na swali,
Ako yeitinye tebutiet age tugul,
kuna njia tatu za kuweza kuuliza.
Komi ortinwek somoku chemuchi iteben tebutiet.
Njia ya kwanza, unaweza kutuma kijikaratasi.
Oret netai, Imuchi isir kartasit en yon ak iyoku.
Unaweza kuja nikakupa kama kipaza sauti kwa sababu sehemu ya pili
Imuchi en boroindo nebo oeng inyon yu sakonin nafas ing'alal en sautini.
Uweze kuuliza kwa kutumia kipaza sauti.
Iteb tebutiet iboisien ng'olyot kii kituboisien.
Ikishindikana zaidi,
Ako ng'olyot age kora,
ikishindikana, unaweza kutuma ujumbe mfupi wa kuuliza swali la Biblia.
ako yeuit mising, Imuchi isir message itebe tebutiet nebo Biblia.
Au unatuma kwa ujumbe kwa laini ifuatayo:
Iyoku message en namba ino:
0725 485 124. Tuma ujumbe mfupi kuuliza swali la Biblia,
Iyokun message iteb tebutiet nenome ak sirutik,
0725 485 124. Kwa watu ambao wamekuja sokoni nawakaribisha,
En echek chekibwan ndonyo otokotin.
Tunawakaribisha mbele zenu
Yetochok en tai yu
ni kanisa la Waadventista wa Sabato,
ko kanisetab Jehova nebo Seventh Day Adventist,
ni kanisa linalo siku ya Bwana
noton ne yote Jehova en betut nebo Jehova,
ambayo ni Jumamosi,
ambayo noton ko betutab Jumamos, betut nebo tisab En wikit.
siku ya saba ya juma. Ukiwa na swali, unaalikwa kuuliza.
Yetinye tebut age tugul, Ityachat iteb.
Leo tunaenda kujiuliza swali moja.
En betutab rani Ketebengei tebutiet agenge.
Ukikumbuka wiki iliyopita,
Kotibwoti wikini konyeta,
kuanzia tarehe 3 Ijumaa
kinginam tarik 3 Jumaa yon
na pia Jumatatu tarehe 6
ak en Jumatatu tarik 6
ilikuwa ni siku ya Pasaka,
ko ki betut noton nebo Pasaka,
ilikuwa ni siku ya Easter.
Ki betut noton nebo Easter.
Je, Easter na Pasaka ni kitu kimoja?
Tos Easter ak Pasaka Ko tos kit agenge nekergei?
Hiyo ndio swali tunalojibu siku hii ya leo.
Noton kit nekewolu en betutab raini.
Pia tutajiuliza,
Ketebengei kokeny kele ii,
je,
tos
Wakristo wanaomwamini Yesu wanapaswa kusherehekea sikukuu za Easter?
Kristianik cheiyoni Jeiso Ko tos nyolchin kosherekean ak koboiboenchi igorta nebo Easter?
Swali la pili, je, Mkristo
Tebutiet nebo oeng, tos Kristianin
anapaswa kula Pasaka?
Konyolu kwam Pasaka?
Je, Mkristo anapaswa kula Pasaka?
Tos Kristianin Ko tos nyolchin kwam Pasaka?
Hiyo ndio swali la siku hii ya leo.
Noto tebutiet nebo betutab rani.
Kwa hivyo andamana pamoja nami.
Kunotet ingebe tuan kibagenge.
Amesema hivyo uone huko.
Jitayarishe sasa.
Choboken en ngunon.
Ajitayarishe sasa.
Choboken anyun en ngunon.
Tuweze kuingia pamoja
asikobit ketestai kibagenge
katika safari ya Biblia.
En bani Biblia.
Tuombe.
Ongesa.
Mtakatifu Baba mwenye enzi, ni wakati njema tena Baba umetuleta pamoja katika kiwanja hiki tuweze kuyachunguza maandiko matakatifu. We mwalimu kati yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa hata tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutajiuliza,
Kitebe,
kwa nini
Amune
Easter holidays
en holiday chebo Easter
huja peke yake inapokaribia mwisho wa mwezi wa tatu
konyone kityo en kasarta non iwong'unote arawetab somok
ama mwezi wa nne, haipiti tarehe 15.
anan ko arawetab ang'wan masire tarik 15.
Je, kuna agizo kama hilo kwenye Biblia?
Tos Tos miten tetutik ak kamisutik cheu choton?
Swala la pili, je, kwa Biblia takatifu
Nebo oeng, tos en bukuit ne tilil,
katika version zote
en bukuisiek tugul che tililen,
kuna neno Easter?
Tos komiten ng'oliot Easter?
Kwa takriban
En olombo
version zote nne za Kiswahili,
en bukuisiek tugul chebo Biblia chebo Kiswahili,
version zote tatu za Kalenjin,
en somok chebo Kalenjin,
karibia version 28 za Kiingereza,
olombo 28 chebo Kiingereza,
hakuna neno Easter
komomi ng'oliot Easter
isipokuwa kwa version moja peke yake
kobaten kityo agenge
inayojiita King James Version.
Nemiten King James Version.
Neno Easter limeonekana mara moja tu
Ng'oliot Easter koborugei kityo konyil agenge
katika Biblia hiyo kwa sababu moja.
en kitabunoton Amun en amune agenge.
Biblia aina ya King James Version
En King James Version
iliandikwa mwaka wa 1611
ko kikisire en kenyinon ko 1661 Ak 11, I mean.
ak 11. Mwaka wa 1611.
Kenyitab 1611.
Iliandikwa na mfalme wa nne
Kikisir ak laitoriat nebo ang'wan
anayeitwa Mfalme Yakobo, King James
nekikuren King James
the fourth. Na wakati huo huo
Ako en kasaraton
alikuwa anaandika akinukuu
kokisire ak koquoteni
vitabu vya Latin Vulgate
choton tuguk chekimi Latin
pamoja na vitabu vya manuscript za zamani.
koboto Ak kitabushek kora chekibo keny chebo manuscript.
Kwa nini aandike kitabu cha King James Version?
Amune kokisir bukuit Biblia nebo King James Version?
Kwa sababu malkia ama Queen Mary of Scotland
Amun en Queen noton nebo Scotland
alikuwa ameagiza Biblia isome kwa version ya Latin peke yake.
Kokikang'at kole kesoman Bible en kutit nebo Latin inegen.
Alipoona Waingereza wametaka Biblia iandikwe kwa lugha yao,
Kingokakoker chumbek komoe kesir Biblia en kutinywan,
ikabidi Queen Mary wa Scotland
koker anyun Queen nebo Scotland
aweze kuandika Kiingereza akitumia lugha ya, badala ya kuandika Pasaka,
kosir anyun Biblia en kutit nekatosire Pasaka,
akawa anatumia neno Easter.
Kosir kata Pasaka kosir ng'oliot Easter.
Kwa hivyo King James anaponukuu
Yoton ye quoteni King James
akaazimu,
komach,
akaazima,
komuch koisto,
kobesen, akaazima jina Easter
kobesen kobesen ng'oliot Easter
kutoka kwa translation ya Queen Mary.
En kutit noton nebo Queen Mary.
Ndiposa katika translation zote za Biblia
En walutik tugul chebo Biblia
hakuna neno Easter isipokuwa
komomi ng'oliot Easter kobaten
kwenye King James, tena mahali pamoja peke yake.
Kobaten kitabutab King James ako kebeberta agenge kityo.
Kwa hivyo Easter haipatikani katika translation ya Kigiriki
Kounoton anyun Easter noton komamiten en kutit nebo Giriki anan ya Yunanik
wala Aramaic iliyotranslatiwa Agano Jipya, iliyoandika Agano Jipya.
anan ko Aramik Noton nekisire arorutiet nelel.
Na pia neno hilo la Easter halipatikani katika lugha ya Kiebrania
Ako kora ng'olyondoni Easter komamiten en kutit nebo Hebranik
lililoandika Agano la Kale.
Nekisire arorutiet nebo keny.
Je, neno hili Easter lilitoka wapi?
Tos Ng'olyondoni kainani kikuren Easter ko kibunu ano?
Halikutokana na wana theolojia wa Biblia
Kimokobunu ng'omotik chebo Biblia Akot agenge.
hata moja. Kwa hivyo kwa uwanja huu Tukiulizwa, je, Easter ni Pasaka?
En kiwanjani kimi yekitebengei kele Easter kotos ko Pasaka,
Tutasema la hasha.
kemwoe kele achicha inei.
Kwa hivyo tutajadili kwa uwanja huu
Kunoton kinetigei en kiwanjani,
juu ya Pasaka kwa sababu iko ndani ya Biblia.
Kinetigei Pasaka amun miten bukuit netilil.
Swali la pili, je, Wakristo
Tebutiet nebo oeng, tos Kristianik
baada ya Yesu kuja
kingonyo Kristo
tunakula Pasaka?
kiame Pasaka?
Swali ndio tunakalo jadili ndio hilo.
Noton tebutiet nekebendi keng'ololen en rani.
Kwa hivyo andamana na mimi,
Unoton ngebe tuan kibagenge.
fungua Biblia yako, kitabu cha Kutoka
Ng'any bukuing'ung netilil, kitabutab Komong'u
sura yake ya 12, anza aya yake ya kwanza.
12 taunen 1.
Inasema nini?
Mwoe kouni kole, ak king'ololchi Jehova Musa
Iseme, kisha Mungu akanena na Musa
ak Aaron en emetab Misri kolenji, eku arawani taunetab arawek en okwek.
na Haruni kutoka Misri akamwambia, sikia vizuri, mwezi huu ndio utakao kuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Eku arawet nebo tai nebo kenyit en okwek.
Itakuwa mwanzo wa mwezi wa kwanza katika miaka katikati yenu.
Tatu.
Endelea.
Omwochin tuyet komugul nebo Israel olenji,
Akaambia, nena na wana wa Israeli waambie,
ingonam chi age tugul arwet en betutab 10 nebo arawani,
kila mmoja wenu achukue mwana kondoo siku ya 10. Sika hapo sasa, siku ya 10 ya mwezi huu,
kou ole pee korikab kwanisiekwak,
kama ilivyo hesabu ya mababa zenu,
arawet en kot age tugul.
mwana kondoo kwa ajili ya kila nyumba. Naam, Pasaka ilikuwa ifanyike siku ya 10
Kounoton Pasaka konyolu kiyaak en betutab 10
katika mwezi wa kwanza wa Israeli.
En arawet netai nebo Israeliek.
Mwaka huo ilikuwa ni mwezi wa kwanza,
En kenyinoton ko ki arawet netai,
siku ya mwezi wa kwanza katika mwaka,
yani arawet netai en kenyit.
katika mwezi ulioitwa mwezi wa Habibu,
Noton kenyit nekikuren arawet nebo Pasaka.
na ndio ilikuwa mwezi wa kwanza katika jamii ya Israeli.
Ako ki arawet netai en bororiet noton nebo Israel.
Je, hii ndio ilikuwa mwanzo wa mwaka katika dunia?
Tos ki taunetab kenyiniton en kenyit en ng'wony komugul?
La hasha.
Acha, kimi kounoton.
Maana unaposoma katika kitabu cha Mwanzo ambacho hatutakisoma,
Amun en kitabutab Taunet nemokisomoni
katika sura yote ya 5 na 6,
en kurgetab 5 ak 6,
katika sura ya 5 tunapata watu tukisomewa miaka walioishi.
en kurgetab 5 kekere biik kesomonjin kenyisiek chekisoptos.
Kwa hivyo kuhesabu mwaka kwa Biblia ilikuweko.
Yani kiit kenyisiek en bukuit netilil ko kimiten.
Lakini ukifika kitabu cha Kutoka
Ako yeit en kitabutab Komong'u
sura yake ya 12, Wanaisraeli peke yao
kurget 12, lagokab Israel ichegen kemwochin kole
wanaambiwa huu ndio utakuwa mwaka wa kwanza kwao.
niton koeku kenyit netai en icheket.
Na hiyo mwezi ya Pasaka
Ako en arawanoton bo Pasaka
itakuwa mwezi ya kwanza kwao.
koeku arawet netai en ichek.
Kwa nini?
Amune?
Maana usiku huo
Amun en lang'atunoton
Mungu alikuwa amekusudia
kokimoche Jehova
kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa.
asikobit komong lagokab Israel en otwoknotet.
Usisahau katika Kutoka sura yake ya kwanza,
Meutyen ile en Komong'u kurgat 1
wana wa Israeli walikuwa wamekaa utumwani miaka 400.
ko kiakobur lagokab Israel en otwoknotet kenyisiek 400.
Kwa hivyo hii haikuwa mwaka wa kwanza duniani,
Kounoton ko kimo kenyit netai en ng'wony,
haikuwa mwezi wa kwanza duniani, ilikuwa ni mwezi wa kwanza wa Israeli watoke.
kimo arawet netai en ng'wony.
Ki arawet netai en Israel komong.
Waweze kutoka utumwani
Asikobit komong en otwoknotet.
wakielekea katika nchi ya Kanaani.
Asikobit koba emetab Canaan.
Kutoka sura yake ya 12
Komong'u 12 koitet 7.
aya yake ya 7 inasema nini?
Mwoe kole akonam ichek korotik koilen tukab tukik tuwai ak roteiwotab tukab tuk
Niseme. Kwa hivyo ilikuwa wachukue damu ya mwana kondoo wapake katika miimo miwili ya milango yao,
en korik ole kiamen arwanoto.
mahali ambapo yule mwanambuzi atakapoliwa. Asante sana. Hiyo ni kumaanisha
Notet anyun kelenjini
mwanambuzi huyu
en arwani
alikuwa aliwe katika kila familia,
ko kinyolu kiam en kapchi age tugul, kebar en kot age tugul.
na huyu mwanambuzi
Ako en arwani
damu yake ilikuwa inatolewa, inapakwa
korotikyik ko kikakicher, ko kikimolen
katika miimo ya nyumba,
en tukatik chebo korik,
katika miimo ya milango ya nyumba za Waisraeli.
en tukatik chebo mlangoishekab korikab Israel.
Huyu mwanakondoo alikuwa anafanya kazi gani?
En arwani bo kechir ko kiyoe boisio nee?
Alikuwa anaitwa nini?
Kikikuren nee?
Kitabu cha Kutoka
Kitabutab Komong'u
sura ya 12 11 na kuendelea inasema nini?
12 11 akitestai.
Inasema mwoe kouni kole oame anyun kouni
Mwana kondoo mtamla hivi, hali mmejifunga,
kokaoratkei, kokaolach kweyonikwok, otinye eunekwok
mmevaa viatu vyenu, mkiwa na fimbo mikononi mwenu,
ak oame ochokchini.
na mtamla kwa haraka.
Nito ko Pasaka nebo Jehova.
Sikia hapo, huyu ndiye Pasaka wa Bwana.
Niton ko Pasaka nebo Jehova.
Kwa hivyo Pasaka
Noton anyun Pasaka
haikuwa chochote kama mkate,
kimako kiy kele makatiat, kimako kiy kele sodet, kimako divaik,
haikuwa ni soda, haikuwa divai, ilikuwa ni mwanambuzi,
kinoton ko ki arwab kechir.
na alikuwa anatolewa nyama yake iliwe
Ako kikicheru bendonyin kiam
na damu yake ipakwe katika miimo ya nyumba.
ak korotikyik kemal en tukatik chebo mlangoishekab korik.
Sikia vizuri sasa, sikia maelezo yafuatayo.
Kas niton anyun komie. Kas anyun arorutichu komie.
Pasaka ilikuwa ni nini?
Tos Pasaka ko ki nee?
Ilikuwa ni mwana kondoo anayechinjwa ili nyama yake iliwe na wana wa Israeli,
Noton ko ki arwab kechir noton nekiyenye asi bendonyin kwam lagokab Israel
lakini damu yake
ako kerichek korotikyik
ipakwe katika miimo ya nyumba.
kemal en tukatik nebo mlangoishekab korik.
Kwa nini?
Amune?
Ukiendelea na hiyo haya ambayo hatutasoma kwa muda,
Yetestai kurganoto amun makimuch kesoman zaidi,
inaonyesha ya kwamba malaika yule mwenye kuharibu
koboru kole yani malaikayat newechowechi
aliyetumwa na Mungu kuua
nekiyoku Jehova konyokobar
wazaliwa wote wa kwanza wa Misri,
noto toiwek tugul chebo emetab Misri
anapokuja kupita
yenyokosirto en yoto
aone damu, damu ya mwana kondoo, damu ya Pasaka,
koker korotik, korotik chebo arwab kechir, korotik chebo Pasaka,
asiwaue Waisraeli, apite juu.
komatkobar Israeliek, kosirto kityo.
Inaitwa kwa lugha ya Kimombo
Yani kikuren en Kiingereza
Passover.
kokile kesirto kebun barak kityo.
Kwa nini Passover?
Amune sikesir kebun barak kityo?
Damu ya Pasaka, the blood of the Passover lamb.
Amun korotik chebo Pasaka, korotik chebo kesir kityo barak chebo arwab kechir.
Pasaka ni nini?
Pasaka ko nee?
Damu inayosaidia kuokoa.
Yani korotik chetoreti kosor.
Damu ya nani?
Korotikab ng'o?
Mwana kondoo.
Arwab kechir.
Swali ni, ilikuwa ikuliwe lini na wakati gani?
Tebutiet ko ni, kinyolu kiam ako en kasarta ainon?
Mara moja usiku huo,
Tos kasaraton
usiku huo peke yake,
lang'atunoton inegen
ama kulikuwa na ukumbusho kila mwaka?
anan kinyolu komi kabwatet en kila kenyit?
Kitabu ni cha Waebrania
Kitabutab Ibranik
Sura yake ya 11
Ebranik 11
aya ya 28.
28.
Waebrania ni sura ya 11
Ebranik 11
aya yake ya 28.
Koite 28.
Soma.
Soman anyun.
Mwoe yoto kole
Soma, inasema hivi:
kiyai Paska, kiyai Paska,
Mwoe kuni.
walifanya Pasaka, walifanya Pasaka kwa imani
kiyai Paska en kayanet en isietab korotik,
katika kunyunyiza damu,
en isisietab korotik
katika kunyunyiza damu
simatwa ichek nekibore werik chebo tai.
ili mharabu asije akawaua wazaliwa wa kwanza. Mungu alikuwa ametoa amri.
Kikakon anyun Jehova ng'atutiet.
Unaposoma pale ambapo hatukufika mstari wa 15
Yesomoni 15 makiit
katika kitabu cha Kutoka 12:15,
en Komong'u 12:15
tulikuwa tumeambiwa hii ni amri ya milele
ko kimwoe kole ni ko ng'atutiet nebo koikeny
katika vizazi vyenu vyote.
en yani ibinwek chebwone tugul.
Ibinwek.
Vizazi vya nani?
Yani ibinwek achon?
Vya wana wa Israeli.
Chebo Israeliek tugul.
Walikuwa wafanye Pasaka kila mwaka.
Nyolu kwai Pasaka en kila kenyit.
Waebrania 11:28
Ebranik 11:28
ikasema kwa imani walitunza Pasaka kwa kunyunyiza damu ya mwana kondoo.
komwa kole en kayanet ko kirib Pasaka kotorchi korotik chebo arwab kechir.
Leo hii kama Mkristo lazima ale Pasaka,
En raini angot ko Kristianin konyolchin kwam Pasaka,
lazima achinje mwana kondoo
konyolu koeny arwab kechir
na apake damu yake katika miimo ya nyumba,
ak koilen korotikyik en tukatui chebo kurgotik.
na hiyo ndio tutaita Passover,
Ako noton anyun kekuren notet kesir,
ndio tutaita Pasaka.
kikuren Pasaka.
Na Yesu kwa sababu alikuwa ni Mwisraeli, wanafunzi wa Yesu 12
Ako Jeiso amun ki Israelindet en alamaletab Jeiso 12 ko ki Israeliek.
walikuwa ni Waisraeli. Je, walitunza Pasaka?
Tos kirib Pasaka?
Soma pamoja nami, pamoja nami Mathayo 26 aya yake ya 2.
Soman koboton Mathayo 26 koitet 2.
Biblia inasema nini?
Mwoe ne bukuit ne tilil?
Soma.
Soman anyun.
Mwoe kole ongen ole ibata betusiek aeng'u,
Biblia inasema mwajua ya kuwa baada ya siku mbili,
ongen ole ibata betusiek aeng'u
mwajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka,
koek Paska ak keng'wekta weritab chi kikartat en kimurtoiyot.
na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubishwe msalabani. Ndugu zangu, Yesu alikuwa amebakisha siku mbili ifikie sikukuu ya Pasaka.
Chekitupche, Jeiso kikatukta betusiek 2 asikoit Betut neo nebo Pasaka.
Ni vile tu sikusoma maneno yote.
Makisoman kityo ng'alek tugul en yo.
Pasaka ilikuwa inafanyika
Yani Pasaka ko kiyookse
siku ya 10 na inafanyika kwa siku 12, siku 14.
Yani kiyookse en betusiek 14.
Siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya mikate isiyotiwa chachu
Betut netai yani kikiome makatinik chemokinde mermerek en betusiek 7.
kwa siku 7, Na siku ya 7 ilikuwa ni kusanyiko takatifu.
Ako en betutab 7 Ko kiumokse kaumet netilil.
Sasa kukiwa kumebakia siku 2 sikukuu ya Pasaka ianze,
Amun kirakong'et betusiek 2 sikonam Pasaka,
yani ikiwa inaanza kesho kutwa,
yani kinomi en koyoini en raini Jeiso komwa kole
Yesu leo akasema inabidi niandaliwe Pasaka.
Konyolu kechobwon Pasaka.
Kwa nini Yesu asingoje siku hizo mbili?
Amune sikimakat Jeiso betusiek choto 2?
Sikia ni kwa nini.
Kas ile amune ko nee.
Kitabu cha Mathayo 26
Kitabutab Mathayo 26
aya yake ya 17.
Koite 17.
Kwa nini Yesu hakula Pasaka kabla ya hiyo siku 2 ifike?
Ki amune sikobit kochop Jeiso ak kwam Pasaka komait betusiek 2 chekimi tai?
Kwa nini Yesu harakishe?
Amune sikimochokyi Jeiso?
Mathayo 26 aya yake ya 17.
Mathayo 26 17.
Soma.
Aki
Soma.
Ak kibwonchi alamaliet Jeiso en betutab tai nebo betusiekab makatinik chemokinde mermerek.
Kisha wanafunzi wa Yesu akamjia Yesu katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na akamwambia,
Akolenji, imoche kechobun ano ole iamen Pasaka?
unataka tukuandalie wapi kula Pasaka? Weza kujiuliza hivi,
Tebengei anyun kuni kole,
kwa nini tuseme sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu?
amune sikobit kemwa kele igorta nebo makatinik chemokinde mermerek?
Kwa sababu sikukuu ya Pasaka
Amun en betut neo nebo Pasaka
Waisraeli walipaswa kula mikate isiyotiwa chachu
en Israeliek ko kinyolchin kwam makatinik chemokinde mermerek
kwa muda wa siku 7.
En kasarta nebo betusiek 7.
Alafu siku ya 14 ya mwezi
Ak en betutab 14 nebo arawet
wamchinje Pasaka.
Koeny Pasaka.
Kwa hivyo katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambaye ni wakati wa Yesu kusulubiwa,
Noton anyun en betut nekichome makatinik chemokinde mermerek nekibo kikartat Jeiso,
wanafunzi wakamuuliza Yesu,
koteben alamaliet Jeiso,
tukuandalie Pasaka wapi?
Tos kichobun Pasaka en ano?
Kumaanisha alikuwa anatayarisha Yesu kula Pasaka,
Kobor kole kichobe Jeiso sikwam Pasaka arwetab kechir, en korotikyik
mwana kondoo, kisha damu yake waipake katika miimo ya nyumba.
Koilen tukatui chebo korik kurgotikwak.
Yesu hakungoja kuchinjiwa Pasaka
Makany Jeiso keenchi Pasaka noto arwab kechir,
mwana kondoo, kwa sababu kuna kitu kimoja alitaka kufanya.
Amun kimi kit agenge nekimoche kwai.
Siku hiyo, usiku huo,
Betunoton lang'atunoton
akiwa ameandaliwa mikate, sherehe ya mikate isiyotiwa chachu,
nekiokechop igortab makatinik chemokinde mermerek,
akafanya yafuatayo.
Koyai cheisibu.
Mathayo 26 aya yake ya 26.
Mathayo 26 Koitet 26.
Soma pale.
Mwoe kole ak yekiamisiei
Soman yoton.
Walipokuwa wakikula sapa,
konam Jeiso makatiat akoberur
walipokuwa wakikula chakula cha jioni, Yesu akachukua mkate akaubariki na kuumega,
akobutul akobutul akokochi alamaliet kole,
akawapatia wanafunzi akasema, chukueni, twaeni mle,
onam oam, ni ko bortanyun.
Hii ndiyo mwili wangu. Endelea.
Testai 27.
27.
Akinam kikombet
Akashika na kikombe ambacho kilikuwa ni cha kitu tutakachoambiwa hapo mbele. Akashika kikombe
akomwa kongoi
na akashukuru, akawapa, akasema, akawaambia,
akokochi ichek akolenji, akolenji, oe okwek tugul chuto,
nyweeni wote katika hili. Swali ni kwa nini Yesu
Tebutiet, amune Jeiso
anachukua mkate usiotiwa chachu
kokaib makatiat nemokinde mermerek
alafu anasema huu ndio mwili wangu?
Akomwa kole nito ko bortanyun?
Tukiwa tumeshikilia kwenye hiyo aya,
Kokakibur anyun en kurganoton,
kwa nini Yesu aseme wale mwili wake?
Amune sikomwa Jeiso kole kwam bortanyin?
Ati huu ndio mwili wangu.
Kole nitoni ko bortanyun.
Kitabu
Kitabut
cha Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Kisha tutarejea Mathayo.
Asikobit keweken kora kitabutab Mathayo.
Yohana 1:29 inasema nini?
Yohana 1:29.
En betut nebo aeng,
Siku ya pili, siku yake ya pili,
en betut nebo aeng, koker Johana Jeiso konyonjin
Yohana akamwona Yesu akija, akasema, tazama
akole, okere arwet nebo Jehova
mwana wa Mungu azichukuaye dhambi za dunia.
neibe tengekwo
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu,
En noton anyun Jeiso ko ki arwab kechir nebo Jehova,
mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi.
arwab kechir nebo Jehova Noton neibe cholwokik.
Kwa hivyo kabla ya siku 10 ziishe,
Kotomo kobek betusiek 10, Jeiso
Yesu akatoa mwili wake yeye mwenyewe
kocher bortanyin ne nenyin
badala ya kuchinja mwana kondoo.
Nekatakienye arwab kechir.
Kwa hivyo sasa sio mwana kondoo wa Pasaka atachinjwa,
Noton anyun ma arwab kechir ne Pasaka nekienye, Komongke Jeiso.
Yesu akajitoa. Sio damu tena ya mwana kondoo.
26.
Mathayo 26:26.
Sasa Yesu sio Yesu huyo tunayemjua kama Mwokozi,
Noton anyun Jeiso, noton Jeiso nekingen ko sorunindet,
ila sasa siku hii amesema yeye ni mwana kondoo wa Mungu.
ako en nguni kokamwa kole inendet ko arwab kechir nebo Jehova.
Akasema nini?
Komwa ne?
Soma
28.
26, 26.
Ak ye kiamisei
Wakati wa chakula cha jioni,
konam Jeiso makatiat akoberur
Yesu akatoa mkate akaubariki, akaumega,
akobutul akokochi alamaliet
akawapa wanafunzi, akasema,
kole, onam oam,
twaeni mle,
si ni ko bortanyun.
huu ndio mwili wangu. Kwa hivyo
Noton anyun
ile nyama ya Pasaka
noton bendo nebo Pasaka
haikufika tena iliwe na Yesu.
komait kokeny kwam Jeiso.
Yesu akatoa mwili wake.
Kokon Jeiso bortanyin.
28 inasema nini?
28 Komwoe ne?
Amun chuto korotikchuk chebo arorutiet.
Anza 27.
27 inasema, akinam kikombet akomwa kongoi
Ndio. Akashika kikombe akashukuru, akawapa, akasema,
akokochi ichek akolenji, oe okwek tugul chuto,
nyweeni wote katika hili. Na 28,
amun chuto korotikchuk chebo arorutiet
maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya
chekitumdoi akobo chechang chebo nyoetab kat nebo tengekwogik.
imwagikwayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Akamwowok ale
Tosha hapo. Kwa hivyo Yesu ameazimia kutoa mwili wake kabla ya Pasaka kuchinjwa.
Noton anyun Jeiso ko kakoit yoto asikobit kokon bortanyin kotomo keeny Pasaka.
Akasema yeye amechinjwa kwa ajili ya wengi.
Komwa kole inendet kokakieny en chechang.
Yesu akatoa damu yake iliyokuwa mfano wa kikombe aliyokuwa ameshikilia
Kokon korotikyik Jeiso nekikorokutietab kikombe nekikanam
kabla ya Pasaka kuchinjwa, ili damu iwekwe kwa miimo ya milango ya nyumba.
kotom koit Pasaka, kotomo keeny sikobit kinde korotik tukatui chebo kurgotik.
Akasema sasa ile damu haiokoi.
Komwa kole korotichu komasoru.
Akasema sasa hii ndiyo damu ya agano jipya
Komwa kole korotik ko chu chebo arorutiet ne lel
itolewayo kwa ajili ya kuokoa dunia nzima.
chekicheru sikobit kosor ng'weny komugul.
Kwa hivyo Yesu anaondoa Pasaka, anasimamisha mwili wake na damu yake.
Noton anyun Jeiso kocheru Pasaka akotonon bortanyin ak korotikyik.
Kwa hivyo sasa, Wakristo, je, tutakula tena Pasaka
Noton anyun nguni Kristianik anyun, tos kiame kokeny Pasaka
ama ni mwili na damu ya Yesu?
anan borto ak korotikab Jeiso?
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 16.
Korindoek netai kurgat 10 koitet 16.
mwoe kouni kole, kikombet nebo kaberuret nekiberuri
Ndiyo. Akasema kikombe kichi tukibarikicho
kotos mayamdaet nebo korotikab Kristo?
sio ushirika wa damu ya Yesu?
Makatiat nekibutuli
Na mkate huu tumegao
kotos mayamdaet nebo bortab Kristo?
sio ushirika wa mwili wa Yesu? Kwa hivyo tunapokuja kukutana kama Wakristo,
Kounoton yekituitosi ko ki Kristianik,
hatuli tena Pasaka na kupaka damu katika miimo ya nyumba,
komakiame kokeny Pasaka ak kemolen korotik tukatui chebo kurgotik, kobaten anyun
ila sasa tunamega mkate ambao ndio mwili wa Yesu
kebutuli makatiat ne bortab Jeiso
na kunywa divai ambayo ni kikombe kinachowakilisha damu ya Yesu.
ak divai ne notet ko kikombet netononjin korotikab Jeiso.
Kwa hivyo tunakula mwili wa Yesu,
Kounoton anyun tos kiame bortab Jeiso?
tunakunywa damu ya Yesu,
Tos kie korotikab Jeiso?
wala hatupati tena kula Pasaka.
Ako ii ako makiame Pasaka kokeny.
Pasaka ni nini?
Pasaka ko ne?
Mwana kondoo aliyechinjwa
Arwab kechir nekikieny
na wana wa Israeli wakala nyama, damu akapaka katika miimo ya nyumba.
ak Israeliek kwam bendo ak korotik koilen tukatui chebo kurgotik.
Wakristo wanakula nini?
Tos ame nee Kristianik?
Mwili wa Yesu, wakanywa damu ya Yesu, sio kupaka kwa milango,
Bortab Jeiso koe korotikab Jeiso. Makiilen tukatui chebo kurgotik.
tunaingiza ndani ya miili yetu.
Kiye koba borwekyok.
Inawakilisha nini?
Tos tononchin nee noto?
11:55 kitabu cha Yohana.
11:55 kitabutab Yohana.
Yohana Injili
Kitabutab Yohana Injili
11:55.
11:55.
Alafu nikukumbushe kitu.
Asikobit abwotun ng'olyo.
Soma pale.
Mwae kouni kole
Soman anyun.
Inasema
kikakorik Pasaka nebo Yahudi
ilikuwa imefikia Pasaka ya Wayahudi. Tofautisha na meza ya Wakristo ama mwili wa Kristo. Ilikuwa imekaribia meza ya Kristo? Hapana. Ilikuwa imekaribia mwili na damu ya Yesu? Hapana. Ilikuwa imekaribia Pasaka ya Wayahudi. Endelea.
ak kiba chechang en emet kotokosta Jerusalem
Wengi wakaja Yerusalemu kabla ya siku ya Pasaka
kotom koit Pasaka koba kwanyinkei.
waweze kujitakasa. Watu walikuwa nakuja
Kibwone biik anyun
wanajitakasa ili mwana kondoo atakapochinjwa, wakikumbuka Pasaka ya kwanza
nyokoanyinyegei asikieny arwab kechir kobwoti Pasaka netai
ambao wana wa Israeli walichinja Pasaka usiku huo,
noton nekieny Israeli Pasaka en lang'atunoton
kisha wachukue damu ya mwana kondoo huyo
akonam korotikab arwab kechir noton
wapake katika miimo ya milango ya nyumba,
koilen tukatui nebo kurgotik
wangehesabu wameokolewa.
kokiiti kole kokesor.
Ila Yesu anatoa agano jipya kwamba hii ndiyo damu ya agano
Ako en Jeiso kokonu arorutiet nelel kole chechu ko korotikab arorutiet noton neitilile.
inayotakasa. Hatutakaswi na Pasaka tena,
Makitililech ak Pasaka kokeny, kitililech ak Jeiso,
tunatakaswa na Yesu, tunatakaswa na Yesu.
kitililech ak Jeiso.
Na kama tunatakaswa na Yesu, lazima kujue kuwa na kuna taratibu ya kutakaswa.
Akot kitililech ak Jeiso konyolu kenai kele miten kit nekisubi sikitilil chi.
Wayahudi walijitakasa ili wale Pasaka.
En Yahudik kokitililgei asikwame Pasaka.
Tunapokuja kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu,
Yekibwone kiame Pasaka bortab Jeiso ak korotikab Jeiso, tos mi kit nekiyoe?
kuna kitu cha kufanya? Ndiyo.
Ee, miten.
Yohana sura ya 13 anza aya ya kwanza mpaka 3 kwanza.
Yohana 13 inamen 1 ak itestai.
Tuendelee pale.
Ak yekingotom koit igortab Pasaka,
Ketestai noton.
Kabla ya sikukuu ya Pasaka,
konai Jeiso kole kakoit sainyin newendi en ng'wony
Yesu hali akijua ya kuwa saa yake ya kwenda duniani imefika, ya kwenda kwa Baba,
kwo ole mi Kwanda, kokakocham chechik chemi ng'wony,
akisha wapenda walio wake,
kocham anyun akoi betutab let.
akawapenda hadi upeo.
Ak en saitab amitwogikab lang'at,
Katika saa ya chakula ya jioni,
kokakonde oindet ng'wektaet muguleldab Judas Iskariot
Shetani akiwa amemtia Yuda Iskarioti usaliti, Yuda wana Simeoni,
nebo kap Simeon. Kokakonai Jeiso kole
Yesu hali akijua ya kuwa
kakonde Kwanda tuguk tugul eunekyik,
Baba amemweka vyote katika mikononi mwake, na ya kuwa ametoka kwa Mungu na anaenda kwa Mungu, akaamuka katika chakula cha jioni, akatoa lile vazi lake la juu.
ak kole kibunu Jehova ak kwendi ole mi Jehova, kong'eten amitwogik akonde taban ngoroikyik, akonam anget nekiusengei
Alipotoa lile vazi lake la juu,
kokermenengei,
akachukua taweli ama tawe, vazi lile la kujipanguzia,
akorongyi beek sanit,
akaweza kujifunga kiunoni,
akotoi koun kelyekab alamaliet,
akaweka maji kwenye bakuli, akaanza
akousen anganoto.
kutawadha miguu wanafunzi. Kisha akachukua lile vazi lake ama taweli yake akapanguza wanafunzi. Kwa hiyo
En noton anyun
tunapokusanyika katika kula mwili wa Yesu
yekituitosigei kiam bortab Jeiso
na kunywa damu ya Yesu, tunaanza kwa utakaso wa pekee.
ak kee korotikab Jeiso, kinomi kotililet noton ne inegei.
Gani?
Ainon?
Mstari wa 11.
11 inasema
Yohana 13:11 na kuendelea.
amun kingen nekimache kong'wekta inendet.
Bila shaka ruka tu 13 tuharakisha haraka haraka.
13, okurenon Kanetindet ak Kiptayat.
12 kwanza.
12, ak yekingokakoun anyun kelyekwak,
Baada ya kuwatawadha
Ak yem kokakoun anyun kelyekwak.
Baada ya kuwatawadha miguu, kisha akavaa vazi lake tena, akaketi chini, akawaambia,
Akonem ngoroikyik. Akoteb ng'weny kokeny. Kolenji, tos ongen nekoyaiwok?
je, mnafahamu nililowatendea? Endelea,
13.
endelea.
Okurenon Kanetindet ak Kiptayat.
Mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwafanya vema, maana ndivyo nilivyo.
Akomwoe komie. Amun a inendet. Ngo ane anyun ne a Kiptayat
Kama mimi niliyo Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, pia nanyi
ak Kanetindet nekaun kelyekwok, kokanyolchok ak okwek
inawapasa na nyinyi kutawadhana miguu.
ounchigei kelyek.
Kwa hivyo Wakristo wenzangu, Yesu aliwatawadha miguu kabla ya kula mwili wa Yesu na damu yake.
Noton anyun Kristianik chekitupche. Kiun Jeiso kelyek kotomo kwam Pasaka koboto korotikyik.
Sio Pasaka.
Bortanyin koboto korotikyik.
Yesu alitoa mwili wake na damu yake, lakini kabla ya hiyo aliwatawadha miguu wanafunzi.
Amani. Kikon Jeiso bortanyin ak korotikyik. Ako noton ko kiunchi kelyek alamalienyin.
Wanafunzi wengine wakawa confused.
Konam alamaliet age komusto kabwatutik.
Wanafunzi wakawa confused.
Komusto kabwatutik en alamalaik alak.
Akawaambia, mmeelewa ni nini ninafanya?
Komwochi kolenchi kokuye kit noe.
Kama mimi ni Bwana na mwalimu
Angot ko ane a konetindet
na nimewatawadha miguu, nyinyi wa Kristo lazima mtawadhane miguu.
akorounwok kelyek, okwek Kristianik nyolu ounchinikei kelyek.
Kwa nini?
Amune?
Wafilipi 2 aya yake ya 7
Filipik 2:7
anza 5.
Taunen 5.
Ama soma tu Wafilipi 2:5 itatosha.
Filipik 2:5 soman yoto.
Inasema nini?
Ingoteben ak ateboni,
Mwoe ne?
Iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo
ingoteben ak ateboni nekimi akine en Jesu Kristo,
ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Endelea.
ne ngandan kitinye itondab Jehova,
Ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
komait kole kiy nebo komonut neo
bali hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
kole kokerkeit ak Jehova.
Kwa hivyo ndugu, kwa hivyo
Noton anyun chekitupche
tunaambiwa tuwe na nia ya Kristo,
keekun ak atebet nebo Kristo.
tuwe na tabia ya Kristo, tuwe na mawazo ya Kristo ya unyenyekevu, ya kuweza kutawadha mwenzako miguu.
Keekun ak atepto nebo Kristo. Keekun ak kabwatet nebo Kristo. Nebo kaming'inetab kei. Imuch iunchi tupcheng'ung kelyek.
Yaani mtu atoe viatu na miguu inanuka,
Yaani nekwerugei kelyekyik akonam kelyechoto asikobit iun.
lakini ushike unaweza kuiosha. Ikaonyesha unyenyekevu kabla ya kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Kobor kaming'inetab kei kotom iam bortab Jeiso ak iye korotikab Jeiso.
Kwa hivyo Yesu akatangulia na kazi hiyo
Kounoton anyun kondoita Jeiso ak kwai boisionoto
ya kuweza kutawadha wanafunzi miguu.
nekiunchi alamalienyin kelyek.
Kwa hivyo kazi hii ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu tutahitaje?
Kounoton anyun boisioni kiome bortab Jeiso ak kee korotikab Jeiso kekuren nee?
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 aya yake ya 20 na 21.
Korindoik netai 10 koitet 20 ak 21.
1 Corinthians chapter 10 verses 20 and 21.
Korindoik netai kurgat 10 koitet 20 ak 21.
Sorry, 1 Corinthians chapter 11 sura ya 11 aya 20 na 21.
Korindoik netai kurgat 11 koitet 11 ak 20 ak 21.
Soma pale.
20 komwa kole,
Soman anyun.
Iseme,
yoyumigei anyun
oh, mnapokusanyika kama Wakristo
komaimukokse kiam igortab Kiptayat
haiwezekani kula meza ya Bwana
amun en amisieng'wong.
kwa sababu ya mlo wenu.
Kosib konemu age amitwogikyik kotomo age,
Kuna mwingine anatangulia mwenzake
akame age rubet
na kuna mwingine bado ana njaa na mwingine ameshalewa.
kobokiti age.
Maliza.
Nimemaliza.
Asante sana.
Kongoi mising.
Tunapokusanyika kama Wakristo, kwa sababu ya kiherehere iliyoko kule Korintho,
Kiumigei ko ki Kristianik amun en atebet nekibo Korindoek.
Paulo akasema haiwezekani kula meza ya Bwana.
Komwa Paulo kouni, manyolu
Imesema igortab Jehova.
En Kalenjin ko mesetab Kiptayat, sherehe nebo Kiptayat.
Igortab Kiptayat.
Igortab Kiptayat.
Kwa Kiswahili imeitwa meza ya Bwana,
En Kiswahili ko kikuren mesetab Kiptayat.
the Lord's table.
Mesetab Kiptayat.
Kwa hivyo sherehe hii ya kula mwili wa Yesu
En igori kiome igortab Kiptayat ak korotikab Kiptayat komakikuren Pasaka.
na damu ya Yesu haitwi Pasaka, inaitwa sherehe ya Bwana, meza ya Bwana.
Kekuren igortab Kiptayat. Mesetab Kiptayat.
Maana Pasaka ni mwana kondoo, meza ya Bwana ni mkate kwa mfano wa mwili wa Yesu
Amun Pasaka ko arwab kechir. Mesetab Kiptayat ko makatiat neiborto bortab Jeiso ak korotikab Jeiso
na damu ya Yesu inayowakilishwa na divai.
neiborto divai.
Kwa hivyo hii si Pasaka, hii ni meza ya Bwana.
Niton any ma Pasaka ni, niton ii ko mesetab Kiptayat.
Sasa tunaifanyaje?
Niton anyun kiyoe nee?
Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 11, sura ya 11 aya 23 tutapeleka mpaka 29.
Kiyoitoi ano noto? Koitet 11 23. Kibendi akoi 29.
Inasema nini?
Mwoe kouni
Mwoe nee?
Na iseme,
kole, amun kiatach en Kiptayat notok kiakonok akane.
kwa kuwa nalipokea kutoka kwa Bwana kile nilichowapa ninyi,
Kou ye kinam makatiat Kiptayat Jeiso en kemounoto,
ya kuwa usiku ule Bwana alipotolewa alichukua mkate.
Kikimwetoen inendet.
Alichukua mkate.
Ak kingokakomwa kongoi, kotonaton.
Na aliposhukuru aliumega, akaumega, na akasema, huu ndio mwili wangu iliyo yenu,
Kotonaton. Akole, niton ko bortanyun ne neng'wong. Oyoen ni obwoteno.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ngoja kidogo. Kwa hivyo usiku ule Yesu alitolewa,
En lang'atunoton kingichi Jeiso
akachukua mkate usiotiwa chachu.
koib makatiat nekimokinde mermeret.
Hiyo ni kumaanisha hakuchukua biskuti,
Noton kakuyenyin maib biskut,
hakuchukua keki, hakuchukua mkate wa toast
maib kekishek, maib tosti
ama boflo,
anan ko boflo.
Alichukua mkate wa chapo
Kiib makatiat nebo chapo nemokinde mermeret
isiyotiwa chachu ama haina baking powder, Akasema, huu ndio mwili wangu.
anan nemotinye baking powder. Komwa kole Kole bortanyun nito.
Kwa hivyo tutaandaa mkate kama huo.
Kichobe makatiat neu nito.
Maana Yesu alisema, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Kimwa Jeiso, Oyae kunoton obwotenon.
Siku ya kula meza ya Bwana
En kasarta nekichobe mesetab Kiptayat
tutachukua mkate usiotiwa chachu,
oibe makatiat nemokinde mermeret, ma biskut, ma tosti, ma kekit, ma kangumu, ma donut, ma chan tugul.
sio biscuit, sio tosti, sio keki, sio kangumu, sio donut, sio yoyote ile, Ni mkate usiotiwa chachu, aina ya chapo.
Makatiat nemokinde mermeret Ne notet kou chapati.
Tutachukua huo, Kisha baada ya kushukuru, hatutachukua mikate,
Kiibe noto. Yekakewech kongoi, komakiibe makatinik, makatiat agenge.
ni mkate mmoja Nitakuonyesha.
Aboru noto.
Soma uendelee.
Testai isoman.
25.
Endelea.
Kou noton akine kikombe.
Vivyo hivyo na kikombe, baada ya kula, akasema,
Kingokakwamis, kole, kikombani ko arorutiet ne lel
kikombe, kikombe, si vikombe, kikombe hiki ni agano jipya ya damu yangu.
en korotichu Oyoe nito
Nyweeni katika hili,
kotugul ye oe obwoteno.
Mkifanya hivi siku zote munanikumbuka. Wapendwa, Yesu alichukua kikombe kimoja
Chekitupche, kinam Jeiso kikombet agenge akomwa kouni kole,
akasema, mkunywe wote katika hicho kikombe kimoja.
Oen anyun tugul kikombanito agenge.
Hata kama utapagawiwa ukunywe kidogo kidogo kama kifuniko,
Akot nde tutikin tutikin,
bora iwe ni kikombe kimoja.
Kota ko kikombet agenge.
Biblia haijasema chukua mkate tumbukiza kwa kikombe
Mamwa bukuit kole ib makatiat ak itin iburburte en kikombet Asikobit kwam Kristianik.
kisha uwekee washirika. Matiburburtechi chi. Yaani usichukue kikombe kwa divai,
Usitumbukize. Matiib divaik en kikombet, icheru makatiat ak iburburte Asikochi biik kwam.
uchukue mkate utumbukize, kisha wawapatie washirika. Kwanza mkate ni mmoja,
Noton korong netai makatiat ko agenge.
Sio biscuit kila mtu akule yake,
Ma biskut nenome chitugul nenyin.
sio sakramenti kila mtu akule yake.
Ma sakaramendi nenome chitugul nenyin.
Ni mkate mmoja ukiwakilisha Yesu mmoja.
Makatiat agenge netononchin Jeiso agenge.
Kisha sio utumbukize mkate, ugawiwe.
Noton anyun matiburburte. Yani makatiat kepchee.
Hata kama utakula piece kidogo,
Akot ngot iame kitikin, akot kikombet akine.
kikombe nacho chukua pieces, hata kama ni kidogo kidogo, bora ni mkate mmoja, ili mradi wote tupate katika huyu Yesu.
Akot nda kitikin kitikin, asikobit kenyor tugul Jeiso ini.
Na hiyo ndio itakuwa ni meza ya Bwana.
Ako notet kekuren mesetab Kiptayat.
Na tutafanya hivyo baada ya kutawadhana miguu, kisha tukashukuru kwa kikombe na mkate,
Ako yekiyai kunoto, yekakiunchigei kelyek, kewek kongoi en makatiat ak kikombet,
kisha tukamega na kugawana kikombe ile moja, angalau kila mtu aonje kidogo kidogo.
kebutul ak kepchechigei kikombanikan agenge asikobit konyor chitugul kitikin.
Hivyo ndio tulivyoagizwa.
Unoton nekiking'atech keyai.
Mstari wa 29, Wakorintho wa kwanza 11:29
29 komwa nee? Korindoik netai 11:29
inasema nini?
Amun inendet neame ak koee,
komwoe nee?
Maana yeye alaye na kunywa kikombe hiki
kwame ak koee kirwoket
atakula na kunywa hukumu
ngomaibesio borto.
asipopambanua mwili, sio asipojitayarisha.
Makele yon mochobok.
Kuna Wakristo wengi wanasema sitakula meza ya Bwana
Mi chechang en Kristianik chemwoe kole maame mesetab Kiptayat amun mochoboke.
ati si kujitayarisha. Biblia haijasema hivyo.
Mamwa bukuit kunoto.
Anasema utaadhibiwa,
Mwae kole
Kirwokun.
kirwokwo, kirwokwo
utahukumiwa usipopambanua mwili, usipojua ni mkate usiotiwa chachu
yon mechop borto. Yemenai ile makatiat nemokinde mermeret
unaowakilisha mwili wa Yesu,
netononchin bortab Jeiso,
sio nyama ya Pasaka.
makele bendab Pasaka.
Usipopambanua hivyo kwamba ni mwili mmoja, kwamba unawakilisha Yesu, hukumu direct.
Yon mebesie kunoton ak ichoboke kele borto agenge kotononchin Jeiso, ichute kirwoket.
Mstari wa 33, Wakorintho wa kwanza 11
33 komwa nee? Korindoik netai 11
aya yake 33.
Noton anyun tupchosiekchu.
33.
Ndipo wapendwa, ndipo wapendwa,
Noton anyun tupchosiekchu. Yeoyumgei oamisie.
mnapokusanyika pamoja kula,
Yeoyumgei oamisie,
mkusanyapo pamoja kula, mngojeane.
okanygei.
Yaani tunapokula meza ya Bwana, tunapokula meza ya Bwana, sio wewe unapewa unakula unaenda kuketi,
Yon kiame mesetab Kiptayat, ye kiame mesetab Kiptayat, makele ame kotobote
ama unanyesha unaenda kuketi.
anan iye ak ibetobote. Mau noto.
Biblia inasema ile mkate moja katakata, inaitwa kwa lugha ya Kiswahili kuumega.
Mwoe bukuit kole en makatiat agenge tilatil, mwoe kole kebutul.
Mnamegea kila mtu kidogo kidogo, kisha mnashika, unangojeana.
Butul, butul chitugul asikobit inam ak kokanykei.
Usikule kabla ya mwenzako.
Matiam komanam iko.
Ukishika kikombe umegawia kidogo kidogo, ngojeaneni, kisha mle pamoja mkimtukuza Mungu.
Yenam kikombet ipchechi tutikin tutikin ak kokanykei asikobit oam kibagenge kotorori Jehova.
Kwa nini?
Amune?
Mwili ni mmoja, damu ni moja, na jumuiya ya Kristo sisi ni moja, na tunawakilisha Yesu moja.
Borto ko agenge, korotik ko agenge, ako Kristianik ko agenge, ako kitononchini Jeiso agenge.
Kwa nini sasa niseme Wakristo hatukuli tena Pasaka,
Amune anyun noto? Amune sikemwa kele Kristianik makiame Pasaka kokeny?
tunakula mwili wa Yesu?
Kiame bortab Jeiso.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5 aya yake ya 7.
Korindoik netai 5 koitet 7.
Mwoe kouni kole Korintoik netai 5:7 komwa kole ounde mermerek chebo keny.
Wakorintho wa kwanza 5:7 iseme Jitakaseni muondoe chachu ya zamani.
Ounde mermerek chebo keny
Jitakaseni muondoe chachu ya zamani,
sikobit oeku kererutiet ne lel
mkawe donge jipya,
kou ye mami mermerek en okwek.
kama vile hakuna donge kati yenu.
Amun kikeeny akine arwenyon nebo Pasaka.
Kwa maana mwana kondoo wa Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa.
Amun kikeeny akine arwenyon nebo Pasaka,
Kwa maana mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha kutolewa, naye ni Yesu.
noto ko Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwana
Noton anyun
Lakini katika Kristo Yesu amechinjwa badala ya Pasaka.
Ako en Kristo Jeiso Kokakiyeny Kristo nekata Pasaka.
Yesu sasa ni Pasaka wetu.
Kristo inendet ko Pasaka nenyon.
Kwa hivyo tunakula mkate usiotiwa chachu ikiwa ni mwili wa Yesu.
Kiame makatiat nemakinde mermerek Koborto bortab Jeiso.
Twanywa divai ukiwakilisha damu ya Yesu, Sio Pasaka wa Agano la Kale.
Kekie korotik, kekie divaik koborto korotikab Jeiso. Ma Pasaka nebo arorutiet nebo keny.
Tunakula mwili wa Yesu, Tunanywa damu ya Yesu, Tunaita meza ya Bwana.
Kiame bortab Jeiso. Kie korotikab Jeiso. Kikuren mesetab Kiptayat.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen.
Tunakunywa vikombe ngapi?
Kie kikombok ata?
Nimeona makanisa mengine wachungaji wanakuja na kikombe kimoja, anaonyesha members,
Kioker kanisosiek alak en kiboitinik konyone ak kikombet agenge akoborchi washiriki,
anachukua vitu anatumbukiza akiwapea washiriki.
Kocher kit akoburburto akokochi membaek.
Alafu kwa niaba ya washiriki anakunywa kila kitu.
Ako nekata kristianik Koe kit age tugul.
Je, wote tunastahili kunywa kikombe kimoja ama ni mchungaji peke yake?
Tos Tos nyolchinech kee kikombet agenge tugul anan kiboitiot inegen?
Mathayo 26 aya yake ya 27 inasema nini?
Mathayo 26 koitet 27
Mwoe yoto kole akinam kikombet
Seme, akashika kikombe akashukuru akawapatia, si alikunywa, akawapatia wao na akawaambia,
akomwa kongoi akokochi ichek akolenji, oe okwek tugul chuto.
Nyweni wote katika hili. Kwa hivyo ni kile kikombe kimoja
Kounoton kikombet agenge
tunagawia kila memba aonje.
Kepchechin age tugul en kristianik asikobit koe.
Niliongea juu ya mkate mmoja.
Kang'alalen makatiat agenge.
Je, ni mkate mmoja ama tutoe biscuit kila mtu apate pisi yake?
Tos Tos makatiat agenge anan biskut kikochi chitugul konam agenge?
Wakorintho wa kwanza 10:16 na 17 tuliosoma.
Korindoek netai 10:17 nekakesomoni.
Mwoe kole kikombet nebo kaberuret nekiberuri
Kikombe cha baraka tukibarikicho
kotos mayamdaet nebo korotikab Kristo?
Sio ushirika wa damu ya Yesu?
Makatiat nekibutuli.
Na mkate tunaomega, mkate makatinik na makatia Masir makatinik.
Makatiat. Kale makatiat.
Kwa hivyo haijaandika mikate, imeandika mkate. Endelea.
Kotos mayamdaet nebo bortab Kristo?
Sio ushirika wa damu ya Yesu? Kwa hivyo ni mkate mmoja, kikombe kimoja.
Noton ko makatiat agenge, kikombet agenge.
Swali linakuja hapa.
Nyone anyun tebutiet en yuto.
Juzi ilikuwa tarehe 10 na ilikuwa tarehe 3,
En besiet ki tarik 3, ako ki Jumaa noton ne inegen.
Ijumaa njema, Good Friday.
Jumaa nekararan.
Tukawa na Jumapili, ikawa ni Resurrection Sunday.
Keeku ak Jumapili, Koek Jumapili nebo ng'etiet.
Jumatatu iliyopita ikawa holiday inaitwa Easter Monday.
Jumatatu nekisirto Koek holiday nekikuren Easter Monday.
Je, hiyo ndio siku tunastahili kula kwa mwaka mara moja?
Tos Tos noton ko betut nenyolu kiome en agenge konyil agenge en kenyit?
Kwa sababu Biblia imesema Wakristo hatukuli Pasaka,
Amun mwoe bukuit kole echek kristianik makiome Pasaka,
tunamega mkate.
Kibutuni makatiat.
Meza ya Bwana.
Notet ko mesetab Kiptayat.
Tule mara ngapi?
Kiome konyil ata?
Tushiriki mara ngapi?
Nyolu kiam konyil ata?
Tumege mara ngapi?
Nyolu kebutul konyil ata?
Wakorintho wa kwanza 11:26.
Korindoek netai 11:26, 27.
Mtumishi, wacha nimalize 17. Wacha nimalize 17.
Ndio.
Amun achek che ki biik chechang
Bado amemalizia kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:17, anasema kwa sababu sisi tulio wengi
ko ki makatiat agenge, borto agenge,
tu mwili mmoja, mwili mmoja tu, mkate mmoja, mwili mmoja,
amun kiame echek tugul makatiat agenge.
Maana tunakula kupitia mkate mmoja.
Moja.
Wakorintho wa kwanza
Korindoek netai
11:26.
11:26.
Tutakula mara ngapi?
Nyolu kiam konyil ata?
Soma.
Amun kotugul yeome makatiandani
Maana kila mulapo
ak oee kikombet
na munyweapo kikombe
obortoi meetab Kiptayat akoi koit.
Mwaitangaza kifo cha Yesu hata ajapo. Kwa hivyo tunaambiwa kila mara tulapo,
Kimwoe kele oame kotugul,
kila mara tunywapo.
Oe kotugul.
Kwa hivyo ukila leo,
Noton iame ra,
Tuesday, kesho ukule, Thursday ukule, Friday, Saturday,
iam en karon, iam koyoile, Betusiek 365
Mwaitangaza kifo cha Yesu hata ajapo.
Koketangasan akobo meetab Jeiso akoi konyo.
Ati mnenaji, tukule kila siku?
Tos kiam kila?
Kwani imesemekana kila siku?
Yani kiam kila?
Na siku yenye hatuendi kanisa, Si hata mkiwa nyumbani mnaweza kula meza ya Bwana.
Ani betut nemakibendi kanisa? Akot imi en gaa konyolu iam mesetab Kiptayat.
Inawezekana kweli?
Tos imukokse?
Iko kwa Biblia.
Miten bukuit netilil.
Kitabu cha Matendo 2.
Boisionik 2.
Matendo ya Mitume 2.
Boisionikab chekiyokto kurgat 2.
Sura ya 2.
Kurgat 2.
Anza aya 41 na 42.
Inamen koitet 41 ak 42.
Inasema nini?
Mwoe nee?
Soma.
Kikibatisan anyun icheket chekitach ng'olyondenyin.
Wakawabatiza wale waliolipokea lile neno lake.
Akiteshi ichek betunoton biik olombo 3,000.
Na wakaongezeka watu takriban 3,000. Endelea.
Ak kikilchigei ichek tugul kanetisietab chekiyoktoi.
Nao wakajitia katika fundisho la mitume
Ak yamdaet.
Na katika ushirika
En butuletab makatiat ak sautik.
Na katika kumega mkate na maombi.
Maombi.
Umemaliza 42?
Ndio.
Kwa hivyo walijitolea katika fundisho la mitume
Noton ko kisub konetutikab chekiyokto ak kibagenge nekiyoe boisionoton.
na ushirika, yani fellowship,
Yani kosa kibagenge
na kumega mkate ama kushiriki meza ya Bwana.
ak butuletab makatiat Anan keam mesetab Kiptayat.
Je, ni kanisani ama pamoja na nyumbani?
Tos en kanisa Anan akot en gaa?
Mara moja kwa wiki?
Tos konyil agenge en wikit?
Mara moja kwa mwezi?
Tos agenge en arawet?
Mara moja kwa mwaka?
Tos agenge en kenyit?
Ama lini?
Anan au?
Sura ya 2 aya 46.
Amwae kole, ak kimi hekalut betut age tugul.
Komwa kole,
Na wakawa hekaluni kila siku,
Kotebi en kabwatet agenge.
Wakiwa katika ushirika moja,
Ak en butuletab makatiat en gaa.
Wakimega mikate nyumbani
Ak kiamisie en kakasetab kei.
Na kushiriki chakula chao kwa upendo
Ak en muguleldo agenge.
Na kwa moyo moja. Biblia inasema walikuwa wanakula meza ya Bwana hekaluni,
Mwoe bukuit netilil kole kiame mesetab Kiptayat en hekalut,
wakienda lunch, wanamega mkate na wanakula chakula.
yeba kobo kobutul makatiat Ak kwam amitwogik.
So as much as you are eating lunch, ni vizuri pia kula meza ya Bwana.
Yeame lunch, Konyolu kora iam mesetab Kiptayat.
Sio dhambi.
Matengek.
Hivyo ndivyo wanafunzi waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste
Noton kikakinyit alamaliet en betutab Pentecost.
walifanya hivyo kila siku, Yaani kila siku.
Ko kiyai kunotok en kila betut. Yani kila betut.
Mwenye unafanya mara moja kwa mwaka,
Neyoe konyil agenge en kenyit,
nani alikufundisha hiyo?
Ko kinetin ng'o ng'alechoto?
Na kama unasema unakula Pasaka, tuchinjie nyama choma.
Ako yemwoe ile ame Pasaka, Iyenchigei bendo age tugul.
Tuchinjie nyama choma, ilikuwa ni nyama choma.
Iyenchigei nyama choma.
Pasaka ilikuwa ni nyama choma, sio chemsha.
Amun Pasaka ko ki nyama choma.
Haikuwa fry.
Kimako fry.
Ilikuwa ni nyama choma.
Ki nyama choma, bendo nekibele.
Kisha unachukua damu upake miimo.
Ak iib korotik Asikobit ilen tukatik chebo kurgotik.
Na kwa sababu Yesu Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa,
Amun Kristo nekikeyeny koik Pasaka nenyon, Komakiame Pasaka kokeny.
hatukuli tena Pasaka. Sasa tunakula mwili wa Yesu, Tunakunywa damu ya Yesu, Na tunafanya kila siku, Kila wakati.
Kiame bortab Jeiso. Kiye korotikab Jeiso. Ako kiyoe noton en kila. En kila betut.
Luka.
Kitabutab Luka.
Luka Mtakatifu, sura ya 22 aya ya 19 inasema nini?
Luka 22 19
Akinam makatiat, akinam makatiat, ak kingokakomwa kongoi,
Kisha akashika mkate na aliposhukuru akaumega,
kobutul akokochi ichek kole,
akawapa wao na kusema,
ni bortanyun nekikoitoi akobo okwek.
Hii ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Oyoe kouniton en kabwatet neobwoteno.
Fanyeni hivi kila wakati kwa ukumbusho wangu. Kila wakati tunapomega mkate,
Kasarta age tugul nekibutuli makatiat, makiam Pasaka, Kiam mesetab Kiptayat.
sio kula Pasaka, ni kula meza ya Bwana. Kila wakati tunapofanya hivi, twamkumbuka Bwana.
Kasarta age tugul nekiyoe kunoto, Kibwoti Kiptayat.
Rudia pale Wakorintho wa kwanza
Ketyi Korindoik netai
11:25.
11:25.
Kisha nikuulize, nani anastahili kula?
Asatebenin,
25.
Komwa kole kou noton akine kikombe
Kindoi netai.
Vivyo hivyo na kikombe, baada ya kula akasema,
kingokakwamis kole, kikombani ko arorutiet ne lel en korotikchuk.
kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu.
Oyoe nitok kotugul yeoe obwotenon.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi kila wakati, kila wakati, kila wakati kwa ukumbusho wangu.
Kotugul obwotenon.
Nani anastahili kula?
Ng'o nenyolchin anyun kwam mesetab Kiptayat?
Kitabu cha Hesabu, ama kwa lugha ya Kimombo ni Numbers,
Kitabutab Kaitosiek. Yani en Kiingereza ko Numbers, Kaitosiek.
sura yake ya 9 aya yake ya 14.
Kurgat 9 14.
Ukiwa na swali, nishapatiana namba.
Yetinye tebut, kakonu namba.
Unaweza tuma kwa 0725
Imuch iyoku message konyo namba no.
0725 485 124. Swali la Biblia peke yake.
Yani tebutiet nebo bukuit netilil inegei.
Kama uko na ujasiri, njoo ulize kwa kipaza sauti.
Angot ko ingen mising, inyon iteb en yu kekonin microphone.
Lakini kama una kalamu na karatasi, andika karatasi ulete hapa mbele.
Angot itinye kalamet ak kartasit, sir kartasit ak iyoku konyo yu.
Patia mtu yote aliye jukwani, tutalijibu kwa Biblia.
Ikoi chitugul nemi ireyu asikobit kewolu en bukuit netilil.
Numbers 9 verses 14.
Angomi kipsakarin nemeng'isie en kwenung'wong
Kaitosiek.
Na kukiwa na mgeni aliye katika malango yako
akomoche korib Pasaka nebo Jehova,
na angetaka kula Pasaka kama ilivyo Israeli,
yoe kou ng'atutietab Pasaka
atafanya kama sheria ya Pasaka
kou ye kikiaror.
kama ilivyoelezewa.
Eku ng'atutiet agenge
Itakuwa amri moja kwa mgeni
en kipsakarindet ak inendet nebo emonito.
na kwa mwenyeji. Na kwa sababu hatuko kwa Pasaka, tunapokuja kula meza ya Bwana
Amun makimiten en Pasaka, yenyekibwone kiame mesetab Kiptayat.
na mtu katika wageni asiye wa kanisa hili akitaka kuja kula Pasaka, atatimiza sheria ya meza ya Bwana
Ako en toek chemobo kanisani yemach konyokwam Pasaka, konyolu kotimisan sheria nebo mesetab Kiptayat.
kama tulivyosoma kwenye Biblia.
Ui kakisoman.
Atatawadha miguu, atakuja kula mwili wa Yesu mkate, atakunywa damu ya Yesu kikombe cha divai,
Iuni kelyek, nyokwam bortab Jeiso ne makatiat, koe korotikab Jeiso ne kikombetab divai,
kisha
ak
ataweza kula meza ya Bwana.
asikobit kwam mesetab Kiptayat.
Sasa swali ni hivi, hiki kikombe kuna nini?
Tebutiet anyun ko ni. Kikombani komi ne?
Wacha turudi katika Mathayo 26.
Mathayo 26.
Turudi pale 29.
Makeweke 29.
Ilikuwa karibu nisahau.
Kanekit autyen kiy.
Kikombe kuna nini?
Mi ne kikombani?
Aseme kikombe hiki ni damu yangu.
Kikombani Ko korotikyuk.
Tumeenda kuchukua damu kwa butchery
Tos kakibe keib korotik en butchery?
pale kwenye kichinjio?
En olin kiengsen?
La hasha.
Mau noto.
29.
29.
Mathayo 26:29. Soma pale.
Mathayo 26 koitet 29.
Iseme,
Ako mwowok ale
nami nawaambia kwamba kuanzia sasa
koboch nguno komae chebo logoek chubo sabibuk
sitakunywa tena mzao huu wa mizabibu
akoi betunoto neae chelelach kobotok en bounatetab Baba.
hata nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba. Hiyo ni kumaanisha kilichokuwa kwenye kikombe ni
Noton kakuyenyin ko ni. Kit nekimi en kikombani ko
juice ya mizabibu,
noton ko sabibuk chekakiruruny, beek
maji ya uzao wa mzabibu,
choton chebunu sabibuk, makele soda, ma juice,
sio soda, sio juice, sio chai,
Si kwincha, si kwincha,
ma chaik,
si kwencha, sio whisky, sio brandy, sio gin, sio John Walker, sio black and white.
ma kwinja, ma whisky, ma brandy, ma gin, ma chan tugul,
Ni uzao wa mzabibu.
Kobaten chebunu sabibuk.
Hiyo ni kumaanisha haijatiwa chachu.
Kakuyenyin ko ni. Makinde mermeret.
There is no fermentation.
Makinde mermeret, makiriech.
Haileweshi.
Makiriech.
Kitabu cha mwisho.
Kitabut nekitugen.
Kitabu cha mwisho.
Kitabut nekitugen.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 6 aya 54 inasema nini?
Kitabutab Yohana kurgat 6 54 Mwoe ne?
Inendet neame bortanyun ak koee korotikchuk kotinye sobondab koikeny.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele,
Ak ang'eti inendet en betutab let.
nami nitamwamsha ama nitamfufua siku ya mwisho. Unapokula mwili wa Yesu
Yeame bortab Jeiso ak iye korotikab Jeiso, inyoru ng'etiet, Inyoru sobondab koikeny.
na kunywa damu ya Yesu, utapokea ufufuo, utapata uzima wa milele. Ukila Pasaka, wewe na Waisraeli ambao hawajaokoka,
Yeam Pasaka, en Israeliek ak inye chetom kosich, Yani ko matab koikeny.
jehanamu direct. Mungu awabariki.
Ngoberurok Jehova.
Tuombe.
Ongesa.
Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tumelisikiza neno lako jioni ya leo juu ya kwamba umekuja kama Pasaka, ni tupase tule mwili wako na tunywe damu yako. Tusaidie waliosikia ujumbe huu tukabadilika na kubadilisha taratibu za ibada yetu. Neema yako yatosha, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.